Mama, tayari nimeshakulipia deni lako kule kwenye kikundi.
Jamani, asante sana mwanangu. Yaani kwa haya yote ulionifanyia, nitahakikisha unaolewa na mwanangu Alex.
Mama, una uhakika mwanao Alex atakubali kunioa?
Kwa nini akatae wakati mimi ndio mama yake niliyemzaa?
Inawezekana akawa na mtu mwingine anayempenda.
Alex hajawahi kunipinga na haitokaa itokee. Na kama kuna mtu wake mwingine nitahakikisha wanaachana kwa gharama yoyote ile.
Nitashukuru sana mama kama Alex atakubali kunioa kwa sababu nampenda sana.
Usijali kuhusu hilo mwanangu, nitazungumza naye akirudi baadaye, alafu nitakupa jibu.
Sawa mama, basi mimi ngoja niwahi nyumbani, tutawasiliana ukishazungumza naye.
Haya mwanangu, uwe na jioni njema.
Vipi mama, mbona uko macho hadi muda huu?
Nilikuwa nakusubiri wewe tuzungumze.
Jamani mama, una mbwembwe. Sasa kama unanisubiri mimi ndo ukae gizani?
Mimi sijapenda kukaa gizani, ila luku imeisha na sina hela kununua umeme.
Si ungemwambia yule binti anayekusaidiaga akutumie hela ya umeme?
Hebu mpumzishe binti wa watu, maana leo ndio katoka kunilipia lile deni langu la shilingi milioni 2 nilikuwa nadaiwa kule kwenye kikundi.
Kwa kweli yule binti ana moyo wa kipekee sana. Mungu azidi kumbariki.
Yaani kabla Mungu hajambariki, inabidi wewe ndio uanze kumbariki kwanza.
Kwa nini mama?
Alex, yule binti ametupigania sana kwenye matatizo yetu, na mimi mama yako sina chochote cha kumlipa.
Kwani kakuomba malipo?
Hajaniomba, ila leo nimemwahidi kuwa nitahakikisha wewe unamuoa. Akafurahi sana.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyokufanya ukae gizani kunisubiri?
Ndiyo.
Sasa mama, unaanzaje kumwahidi binti wa watu kitu kama hicho kabla hujazungumza na mimi?
Kwani kuna ubaya gani nikimwahidi bila kuzungumza na wewe?
Mama, mimi nina mtu wangu na tunapendana sana. Ndio maana nakwambia ungezungumza na mimi kwanza kabla ya kumwahidi.
Kama ni kumuahidi, tayari nimeshamuahidi. Na kama una mtu mwingine naomba uachane naye haraka iwezekanavyo.
Mama, siwezi kumwacha mtu ninayempenda ili nikuridhishe wewe.
Kama huwezi kuachana na huyo mpenzi wako sawa, ila mimi ninachotaka tu ni wewe ufunge ndoa na huyu binti ili aendelee kunisaidia.
Kwa hiyo mama, unachotaka ni ndoa, si ndio?
Ndiyo mwanangu, mimi ninachotaka ni wewe tu ufunge ndoa na huyu binti, na kama una mtu wako mwingine unaweza kuendelea naye tu.
Sawa.
Kwa hiyo umekubali?
Ndiyo.
Halo mama.
CHAUSIKU, tayari nimeshazungumza na Alex, amekubali kukuoa.
Kwa hiyo mama, unamaanisha ndoa tunayo?
Ndiyo mwanangu, ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Mume wangu, unaenda wapi tena?
Sehemu ninayoenda haikuhusu, fuata mambo yako.
Jamani Alex, nimechoka. Yaani tangu hunioe hujawahi kulala nyumbani. Sasa unategemea mimi nitaipata wapi haki yangu ya ndoa?
Kama unataka haki yako nenda mahakamani.